Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King.
E bwana, gumzo kubwa mitandaoni ni kwamba leo Tess Chocolate ameonekana kushambuliwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kujiita kwamba yeye ni maarufu. Amesema kwamba yeye ni maarufu alipokuwa akitangaza bidhaa aina ya Moboxer kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tess Chocolate ameposti picha hiyo ambayo unamwona yuko hapo hivi amekaa kwenye Moboxer, alafu akasema kwamba kama mtu mashuhuri nchini Tanzania, watu wengi wananiangalia, pia huangalia aina ya bidhaa ninazotumia. Imechaguliwa kwa umakini kuhakikisha kuwa inaaminika. Miongoni mwa bidhaa ninazopenda zaidi ni Moboxer. Unaona, tuishie tu hapo hapo kwamba yeye amesema kama mtu mashuhuri nchini Tanzania. E bwana, hiki ndo kitu ambacho watu wengi wameonekana kumshambulia na kusema kwamba umaarufu huo kautoa wapi, au ni sababu ya kubeba mimba ya Diamond. Hebu tutazame hapa vitu vingi tu ambavyo watu wameonekana kufunguka na kusema kwamba umaarufu wa Tess Chocolate umetokea wapi, kwa sababu unakumbuka hata kipindi ametoka Kigoma alisema kwamba anatamani mwaka huu 2020 atakaporudi Kigoma basi wamshangilie watu kwa jina lake. Watu wakasema kwamba ina maana Tess Chocolate ana umaarufu gani mpaka aombe kuwa na mashabiki, au ana ustaa gani ambao anataka kuwa na mashabiki, kwa sababu alisema kwamba anatamani akirudi Kigoma basi wamshangilie kwa jina lake, au sio? Sasa huyu mtu wa kwanza anasema kwamba una umashuhuri gani wewe, ukiitwa kwa watu mashuhuri na wewe unatoka? Akasema kwamba alitaka kumaanisha ni maarufu labda au nini, kwa sababu design kama amesema kwamba yeye ni mashuhuri, au sio? Yeye ni mashuhuri. Sasa huyu hapa anamuuliza kwamba au Tess Chocolate ulitaka kumaanisha kwamba wewe ni maarufu? Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo wewe ni maarufu, umaarufu huo unauchukulia poapoa, eh? Yaani hata ukienda mtaani mtu yoyote ukamuuliza unamjua Tess Chocolate, kitu ambacho utakijibu ni jibu la kustaajabisha. Jamani, ina maana Tess Chocolate, kwa nini watu hawaamini kwamba Tess Chocolate ni maarufu? Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Umaarufu anao ni kuzaa na msanii Aslay, tayari amempa jina. Hakuna kijana yoyote wa mjini, hata baadhi ya vijana ambao hawamjui Tess. That's why mimi na wewe tunamjua vizuri tu, lakini yeye hatujui hata kidogo. Kwamba haki yake mpeni, wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni bwana. Anasema huyu Tess Chocolate umaarufu ambao kaupata ameupata kwa sababu ya kuzaa na Aslay. Kwa hiyo anadai kwamba ndio maana mimi na wewe tunamjua Tess Chocolate, lakini yeye wala hatufahamu. Manake yeye ni maarufu lakini sisi si maarufu, kwa sababu wanadai kwamba wenyewe ndo wanaomfuatilia Tess Chocolate, lakini Tess Chocolate yeye afuatilie mtu. Kuna mwingine akasema kwamba umenikausha na cheka mpaka nataka kuzaa, yaani hivi wewe kweli ni maarufu? Kwamba huyu ni mwanamke anaonekana na mimba, alafu anasema kwamba amecheka mpaka anataka kuzaa kwa sababu eti Tess Chocolate kujiita maarufu wapi na wapi. Kuna mwingine akasema kwamba huyu ni mpuuzi asiyejitambua, umaarufu huo kaupata wapi? Au kwa vile kabeba mimba ya Diamond. Naona kwamba watu wengi wanaonekana kumzungumzia Tess Chocolate kwamba na maana Tess Chocolate ikawa maarufu, umaarufu huo kaupata wapi? Au kwa vile inasemekana na mimba ya Diamond. E bwana, hii story ya mimba ya Diamond Tess Chocolate kuwa nayo design kama inaonekana kusambaa na kuenea sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa haijulikani bado kwamba ni kweli Tess Chocolate ana ujauzito au rahasha, lakini inavyoonekana ni kwamba hata ukaribu wa familia ya Mama Diamond Platnumz akiwemo Esma Platnumz, Anaonekana yuko karibu sana na Tess Chocolate. Watu wanasema kwamba hapo inawezekana kuna kitu ni mapazia. Si bure bure tu kwamba Esma Platnumz awe na ukaribu wa namna ile na Tess Chocolate kisa tu alienda naye Kigoma. Lazima kuna kitu nyuma ya pazia. Sasa watu wakasema kwamba maybe ni kweli huo uvumi ambao unavuma kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tess Chocolate ana ujauzito ni sababu tu ya kwamba Esma Platnumz yupo naye karibu. Kuna mwingine akasema kwamba na umashuhuri gani wa kugawa au nini? Kwamba na umashuhuri upi wa kutoka na wanaume mbalimbali au ni upi? Kwa sababu lakini inavyoonekana ni kwamba Tess Chocolate bwana si mwanamke ambaye anatoka sana na wanaume, au sio? That's why hadi leo design kama mahusiano yake bado yako private sana. Pale mwanzo Tess Chocolate alikuwa anatoka na Jembe ni Jembe, lakini kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba au watu wanavyosema Tess Chocolate anatoka na Diamond Platnumz kisirisiri. Huyu hapa mwingine anasema kwamba yani watu wanapenda ustaa, kaa una umashuhuri gani wewe ulionao? Kuna mwingine akasema kwamba roho ya kutu jamani, hebu mwacheni mwenzenu, mnamfahamu kupitia Aslay, kwani wangapi hawamfahamu Tess Chocolate? Manake huwa si umaarufu. Kuna mwingine akasema kwamba kwa nyie mnaotegemea wanaume ili kupata ubalozi na kuandika maneno ya kipuuzi ili tu kupromoti bidhaa, hivi mnajifikiria nini kusema nyie ni maarufu wakati si maarufu? Du, hapa naona amefunguka kweli kweli kwamba wanawake ambao design kama wanategemea wanaume ili kupata ubalozi, alafu kisha pata ubalozi, design kama wanakuwa wanaandika maneno fulani vya kuvutia na kupromoti bidhaa, lakini wenyewe wala si maarufu. Kuna mwingine akasema kwamba yani ulivyo mshamba hata kuandika matangazo hujui, haitaanguka, una uhakika bodaboda haiangukagi. Haya matangazo siku hizi hayana pa kwenda. Watu bwana, yani watu ni hatari, watu ni balaa. Kuna mwingine akasema kwamba wabongo hamtakagi kushindwa, yani huoni hadi kafanya interview na Wasafi, ni star tayari bwana. Kuna mwingine akasema kwamba hivi nini maana ya mtu mashuhuri? Hebu tusaidiane kidogo hapo. Kuna mwingine akasema kwamba sawa, mtu wetu mashuhuri. Kuna mwingine akasema kwamba wewe ni mashuhuri wa nini? Kwa sababu si star wala si msanii wala si mwigizaji. Sasa wewe Tess ni mashuhuri wa nini? Kuna mwingine akasema kwamba mtu mashuhuri hivi ni nani? Kuna mwingine akasema kwamba Tess Chocolate mwali wangu. Kuna mwingine akasema kwamba boxer pikipiki imara. Kuna mwingine akasema kwamba habari ya mama lao. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, labda umaarufu wa kudanga. Kuna mwingine akasema kwamba kama sio mashuhuri kwa nini umecomment page yake? Unaona kwamba anamwambia kwamba kwa nini kama sio mashuhuri umeweza kuzama kwenye page yake na kuweza kucomment kama kweli Tess Chocolate si mashuhuri. Of course comment ni nyingi sana hapa ambazo watu wameonekana kuzitiririsha baada tu ya Tess Chocolate kusema kwamba yeye ni mashuhuri. That's why ameweza kupewa tangazo la bodaboda, au sio, la Mo Boxer. Kwa hiyo design kama watu wengi wanaonekana kusema kwamba Tess Chocolate eti sio mashuhuri, bali Tess Chocolate anavamia na analazimisha kuwa star. Comment ni nyingi sana, nimeamua kupita nazo hizo baadhi nije nikusanue. Wewe unasemaje bwana? Tess Chocolate ni mashuhuri au sio mashuhuri? Lakini watu wengi wanaonekana design kama kuwa na Diamond Platnumz design kama imemboost, kwa sababu sasa hivi naona ameanza kupata brand, ameanza kupata matangazo, kuwa ambassador wa bidhaa mbalimbali. Hii kitu ni kizuri kwa sababu kidogo imesaidia kukuza brand yake, au sio? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.